Hali ya wasiwasi na mgawanyiko inanukia hasa baada ya bahasha tata yenye majina ya washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi kufika Hague rasmi.
On Monday, I will be back in my office, and probably I will open the envelope to understand what they say, but I will seal again, and it's just an advice. I have to make my own impartial judgment.
Kufuatia taarifa hii, mawaziri nao wamejitokeza na msimamo tofauti, yani mwelekeo upi bora. Na migawanyiko ya mawaziri imeanza mapema mno hata kabla ya mkutano wao unaotarajiwa kuongozwa na Rais Mwai Kibaki siku ya Jumanne.
Now that the issue of the envelope has been taken to The Hague, it should settle that debate about local or the other route. It is time now we leave it to the ICC to carry out their independent investigation.
Lakini jambo la kwanza katika international criminal justice system is the local remedy. Sisi tuna judiciary hapa na tunataka kama wabunge, those courts at the Hague are for a failed state.
Huku haya yakiarifiwa, utata mwingine ni ule kutoka bunge ambapo baadhi ya wabunge wanaoshuku mkono wa serikali kuharibu shughuli nzima ya kuwafungulia mashtaka washukiwa hao kwa kuwezeka asasi zake kwenye uchunguzi.
Najua wengi wanasema labda wanataka parliamentary, wengine wanasema wanataka presidential. Let me assure you this. Without checks and balances on the executive powers, whether the executive powers are wielded by the Prime Minister or the President, we will still be in trouble.
If anybody is named in that envelope and is holding a government office, they should immediately relinquish that public office.
Iwe ni mahakama ya Hague ama zile zitakazobuniwa humu nchini, mfano kama zile za Gacaca kule Rwanda. Swala linalochipuka hapa ni mbinu gani itakayotumiwa kuwaleta baadhi ya viongozi serikalini ambao tayari wameonekana kwamba wamegawanyika na kuja na msimamo mmoja kwa manufaa ya Wakenya kwa ujumla, wala sio ushawishi wa baadhi tu ama wanasiasa fulani. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.